Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Ni siku nyingine tena tumekutana katika elimu ya darasa la tiba, na leo tutajifundisha dawa ya vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni moja kati ya magonjwa ambayo yamekuwa yakisumbua sana, na kwa bahati mbaya vidonda vya tumbo huwa haviponi vyenyewe, ila kama mtu atafata utaratibu, sio kutumia tu dawa, atafata utaratibu wa kuishi na vidonda vya tumbo. Sasa leo utajifundisha somo zuri sana ambalo huenda likakusaidia katika maisha yako yajayo. Na wengi vidonda vya tumbo vimekuwa vikiwatesa sana na hawajui watapona lini. Kwa bahati mbaya, ugonjwa huu ni ugonjwa wenye maumivu makali sana. Yaani vinaweza vikasimama au vikakuachia kidogo kidogo, lakini siku vikifumuka hivyo maumivu yake ni makali sana. Nimewahi kukutana na watu wengi sana wenye matatizo ya vidonda vya tumbo. Ukimsikiliza anavyokuhadithia kuhusu maumivu ya vidonda vya tumbo, anasema ni afadhali hata ningeugua ukimwi. Jambo ambalo huo ugonjwa unaozungumza sio ugonjwa rahisi. Ni vizuri tu ukausema ukiwa haujakupata, ila ukikupata nao una shida zake. Na sasa ile masuala ya kunyanyapaliwa katika jamii, kuonekana wewe sasa ni mtu ambaye labda maisha yako ndio yamekuwa mafupi, lakini sio hivyo, maana watu wenye magonjwa wanaishi muda mrefu tu, tena ikiwezekana wenyewe ndio wanaishi maisha mazuri kuliko hata watu wa kawaida, kwa sababu wanazingatia taratibu za kula vizuri, kufanya mazoezi, kupumzisha miili yao, wanatumia dawa kwa wakati, na unakuta wanaishi vizuri na hawasumbui hata na magonjwa ya ajabu ajabu, tofauti na wewe ambaye unasema mimi niko free. Lakini sasa vidonda vya tumbo vyenyewe shida yake ni moja, ni ugonjwa ambao muda mwingi mtu anakuwa anaugulia maumivu. Yaani vikichachamaa hilo tumbo hilo, moto wake hutoweza kuuzima kirahisi. Sasa leo tutajifundisha dawa ya vidonda vya tumbo kupitia kitabu cha Tiba Mbadala kwa Magonjwa ya Kibiolojia. Hichi ni kitabu miongoni mwa vile vitabu 12 ambavyo vipo mpaka sasa, na hichi kitabu chenyewe huwa kinazungumzia magonjwa ya kibiolojia. Tunapozungumzia magonjwa ya kibiolojia ni yale magonjwa yanaweza kutibika kwa dawa za hospitali. Yaani hapa hatuzungumzii uchawi, hatuzungumzii majini, vibwengo, vizuka, vinyamkela, mahembe. Hapa kinazungumziwa kitu ambacho hata ukienda hospitali unaweza ukaipata dawa yake. Kwa bahati mbaya, ugonjwa wa vidonda vya tumbo hospitalini hauna dawa. Shikilia hiyo hiyo kwanza. Dawa zilizopo hospitalini ni dawa za kutuliza maumivu. Kwa nini wameshindwa kuipata dawa? Sio kwamba hawawezi kuipata. Kinachosumbua vidonda vya tumbo, unapokuwa navyo, unapovipata vidonda vya tumbo au vinapokupata, ni ugonjwa ambao unakubadilishia mfumo wa maisha. Yaani unatakiwa uishi sasa vinavyotaka vyenyewe, sio uishi unavyotaka wewe. Mfano wake ni kama mtoto mdogo. Mtoto mdogo anapozaliwa kuanzia wiki ya kwanza mpaka miezi 6 hapa 7 na kuendelea, huwa anaweza kuongea kwa lugha ya vitendo. Akilia basi unatakiwa umkague analia kwa sababu gani? Je, amejisaidia haja kubwa au haja ndogo? Ndio maana anakeleka na ile hali, ndio maana anakupa ishara ya kulia kwamba umbadilishie mavazi alionayo au msafishe, au akilia ana njaa, au akilia anataka kulala, au akilia kuna sehemu panamuuma. Kwa hiyo sio kwamba tu akilia tu wewe una force kwamba labda umpe kitu fulani ambacho wewe unaamini kwamba kitamtuliza. Kuna wakati mtoto unampa maziwa na hanyamazi kwa sababu kile kinachomkera haujakitatua. Sasa ndio vidonda vya tumbo. Sio kwamba utakimbilia tu kuchukua kutumia dawa dawa dawa, lakini kuna utaratibu wa kuishi Na ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Leo tu utakuwa katika darasa hili la vidonda vya tumbo. Kama wewe ni mwathirika au wewe ni muhanga wa tatizo hili, ukiyasikiza maelezo yangu vizuri leo, huenda ukafaidika na ukanufaika zaidi kupitia vidonda hivyo na huenda ukapona. Kwa bahati nzuri, mimi ninayezungumza ni moja kati ya wahanga wa vidonda vya tumbo. Nilishawahi kuugua miaka hiyo ya nyuma na nikaishi na vidonda vya tumbo miaka 4. Baadaye nilipopata ufumbuzi, basi nikajitibia na nikapona, na mpaka leo alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, nikaribia mwaka wa 7 toka niachane na vidonda vya tumbo. Na naishi vizuri, nakula kila kitu, nafunga Ramadhani vizuri, naendelea na maisha yangu vizuri. Kwa hiyo vidonda vya tumbo vinapona. Kuna kauli moja wanasema vidonda vya tumbo kuvipata bwana haviponi. Na mimi pia hii kauli niliwahi kukutana nayo kipindi nimepata changamoto ya vidonda vya tumbo. Akasema bwana, vidonda vya tumbo ni kama ukimwi tu, haviponagi, vyenyewe vinatulia, baadaye vinafumuka, vinatulia, vinafumuka. Lakini kwa bahati nzuri nikapata wataalamu walionielekeza jinsi ya kuishi na vidonda vya tumbo, utaratibu wa kuishi navyo kama mimi nitakavyokuelekeza leo. Na nilipozingatia hayo nilipona. Kwa hiyo nilibaki na washangaa wale walioniambia siponi siponi, nikagundua kumbe ni uwezo wa uelewa uliishia pale katika nafasi zao. Lakini ukikutana na mtu muelewa zaidi anaweza kukupa utaratibu wa kuishi na vidonda vya tumbo. Sasa kuna ile ofa yetu, ofa inaendelea. Natoa taarifa hii kwa sababu kuna watu hii clip ndio inakuwa wanaisikiliza, lakini kuna wengine tayari taarifa wanayotoka siku mbili nyuma huko. Tarehe 27 tulitoa tangazo la ofa ya Idi kubwa katika haya masiku 10 ya Dhulhijja ambayo tayari yameshaanza. Masiku haya ni masiku matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu na katika imani ya dini ya Kiislamu, kwa sababu baada ya masiku 10, siku ya 10 kutakuwa kuna Idi ya kuchinja au sikukuu kubwa katika Uislamu, kwa sababu ndio sikukuu kubwa katika zote ambazo zinakuwagepo. Kuna Idi ndogo ile Idul Fitri, na hii Idul Adha ni Idi kubwa. Kwa hiyo sisi tumethamini hilo, lakini pia tukaona tuwape nafasi subscriber wapya na wale ambao wana mapenzi ya kuhitaji kujifunza elimu hii. Unapokuwa na kumbukumbu ya vitabu basi inakusaidia. Kwa hiyo tumetoa ofa. Utapata vitabu 12 ambavyo vitakusaidia kuweza kujifunza darasa mbalimbali, kikiwemo na hichi ambacho kinazungumzia vidonda vya tumbo katika darasa la leo. Thamani ya vitabu hivi ni 185,000, lakini kwa sasa utavipata kwa punguzo la shilingi 45,000. Kwa hiyo utakuwa umeokoa shilingi 140,000. Unapataje vitabu? Unatakiwa ulipie shilingi 45,000 kwenda namba mojawapo katika hizo tatu unazoziona katika skrini yako hapo mkono wa kushoto. Namba zote hizo zinatumia jina la Bashiri Hussein Rugamba. Baada ya kufanya malipo yako, utascreenshot huo muamala au utaupiga picha, kisha utautuma WhatsApp kwenda namba mojawapo katika hizo tatu ambazo zote zipo WhatsApp. Baada ya hapo utatuma neno kwa chini ya ule muamala, utaandika ofa ya Idi kubwa. Basi baada ya hapo mimi nikithibitisha malipo yako, vitabu utatumiwa kwa njia ya WhatsApp au email. Ukiwa unahitaji kutumia kwa email utaniandikia na email yako. Ukiwa unataka kutumia WhatsApp basi unaweza ukaacha tu maelezo ya kusema ofa Idi kubwa, itatosha mimi kujua kwamba huyu mtu hajataka vitabu viende kwenye email, ila anataka vishuke hapa hapa kwenye WhatsApp. Kwa hiyo ni ndani ya dakika 10 mpaka 30 utakuwa umeshapata vitabu vyako baada ya kufanya malipo. Ukiwa nchi yoyote ile unatakiwa ulipie shilingi 45,000. Haijalishi unatumia dola, unatumia shilingi, unatumia Kenya shilingi, Uganda shilingi, utaconvert kulingana na thamani ya pesa yenu kuja thamani ya pesa ya Tanzania ili ije shilingi 45,000. Kwa kuwasaidia watu wa aina mbili, wanaotumia dola watalipia dola 17 na wanaotumia Kenya shilingi watatumia Kenya shilingi 2500. Lakini Tanzania ni 45,000, Uganda inakuja kama 50 na kidogo hivi. Kwa hiyo kwenye convert, ukifanya convert pale basi utakuta pesa Uganda kidogo inakuwa juu, alafu ya kwetu inakuwa chini. Tofauti na Kenya inakuwa chini, sisi ya kwetu inakuwa juu. Kwa hiyo ukifanya malipo ukatuma WhatsApp muamala huo, au ukituma kwa kupitia wakala ukashindwa ku screenshot huo muamala, labda una simu ndogo, basi unatakiwa unaandikia ujumbe kwenda WhatsApp uniambie nimelipia.
pesa kwa ajili ya vitabu, jina la wakala ni fulani bin fulani. Lakini ujumbe huo lazima uje WhatsApp, usije kwenye message ya kawaida, kwa sababu kwenye WhatsApp ndiko utakakotumia huko huko vitabu. Ukiwa wewe hauna simu kubwa, unataka uipokee hivi vitabu, unafanyeje? Maana hili swali huwa linajirudia rudia. Unachotakiwa kukifanya ni kumtafuta rafiki yako au ndugu yako wa karibu ambaye ana simu kubwa, ndani yake kuna WhatsApp. Yeye huyo mtazungumza naye makubaliano ya kutumiwa vitabu yeye, alafu utaenda kuviprint stationery. Kwa hiyo unachokifanya pale, unatakiwa unipe namba au nitumie namba ya huyo ndugu yako yenye anatumia WhatsApp, kisha yeye tutamtumia. Tukishamtumia yeye tutampa na maelekezo ya kuvifungua na namna ya kwenda kuviprint. Kwa hiyo baada ya hapo utachukua simu yake, utakwenda stationery kuprint vitabu kadhaa utakavyokuwa unavihitaji kwa muda huo, lengo na wewe upate vitabu. Lakini pia hata wale wenye simu zao pia hiyo option hii ya kwenda kuprint ipo. Kwa hiyo ni wewe tu utaamua ni print viwili, ni print vitatu, ni print vyote, ni print kimoja kwanza. Sawa, hii yenyewe inawezekana. Kwa inshallah huo ni utaratibu wa ofa, na ofa inaendelea, na muda si mrefu tutakuja kutoa tangazo la kuiondoa ofa, Mungu akijalia. Lakini kwa hiyo usije ukasema kwamba kwa kuwa imeanza leo basi acha ni subiri. Muda wote unaweza ukasikia tangazo ofa imeisha. Ukishasikia tangazo langu imesema kwamba ofa sasa imeisha, basi hapo jiandae. Kwa nini? Jiandae kwa kununua vitabu kwa gharama husika. Kwa hiyo utakuta kitabu kama hichi cha tiba mbadala kwa magonjwa ya kibiolojia chenyewe tu kinasimamaga na shilingi 10,000, alafu bado kuna vile vingine mpaka thamani yake inafika 145,000. So 85, no, nilikuwa nimepunguza kidogo. Sasa twende kwenye somo, dawa ya vidonda vya tumbo. Nisikilize vizuri. Vidonda vya tumbo ni miongoni mwa magonjwa hatari sana. Unaweza ukawa hujanielewa. Huo uhatari wake ni nini? Vidonda vya tumbo ni miongoni mwa magonjwa hatari sana na yenye maumivu makali. Yaani mtu mwenye vidonda vya tumbo akilala vinauma, akikaa vinauma, hata akijitahidi kuchekacheka vinauma. Mbaya zaidi hapendi hata zile kelele hata za watoto, redio, akizisikia tu yeye anakeleka huku, vina maumivu. Sikia hivyo hivyo mtu anakuhadisia. Ugonjwa huu huwapata zaidi watu wazima kuanzia miaka 20 na kuendelea. Kwa watoto au chini ya miaka hiyo sio rahisi sana kukutana na mtu mwenye changamoto ya vidonda vya tumbo, lakini mara nyingi inaanzia 20 hapa kupanda juu, ndo takwimu imesoma sana hapa. Kwa sababu hii kuambiwa hii namba ya miaka 20 kwenda juu sio kwamba tu mtu ameamua kuandika hizi namba. Kuna utafiti unafanyikaga wa kimaabara kuonesha kwamba hivi watu wanaopata ugonjwa wanaanza na umri gani? Mbona ili kundi ndio inashambuliwa zaidi? Sasa wanatafuta sababu. Kwa miaka 20 kuendelea ndio mara nyingi wanapata ugonjwa huu. Lakini kuna visababishi vingi vya ugonjwa wa vidonda vya tumbo ikiwemo kutokula chakula kwa wakati unaostahili. Yaani wewe unakuwa labda chakula chako unakula labda leo unakula saa 5 chakula cha kwanza, kesho unakula saa 9, kesho kutwa saa 10, muda mwingine unapitiliza unakuja kula saa 11. Yaani huna mpangilio mzuri wa kula chakula. Mwili wa mwanadamu umeumbwa kwa vitu vingi, lakini kuna zile homoni zinazoweza kuamrisha jambo fulani lifanyike kwa wakati fulani. Kwa mfano, nikupe tu mfano mdogo. Ukizoea kujisaidia haja ndogo asubuhi saa 11 alfajiri, pale unaposikia swala swala saa 11 au saa 12, ikawa ndio utaratibu wako huo, basi itakuwa ikifika muda ule ule mwili unakuamsha. Hata kama ulikuwa una usingizi mkubwa kiasi gani, utashangaa unashtuka, mwili unataka uende ukakojoe. Utakwenda utakojoa, utarudi. Ndio maisha mengine yanaendelea. Yaani hata uende ukakojoe, ila urudi ulale au uendelee na shughuli zingine. Mwili wako ukizoea hiyo hali, itaendelea mpaka utakapokuja kuibadilisha siku zingine, ukabadilisha labda kutoka saa 11 kuja saa 1 au saa 2, basi mwili utabadilika kwa yale mabadiliko. Na kula ni hivyo hivyo. Kama mwili utakuwa umeuzoesha kula kuanzia saa 3 asubuhi, basi itakuwa ikifika ule muda mwili wako unataka chakula kiingie. Yaani zipo homoni maalum zinadhibiti hiyo hali. Na kama umeuzoesha kula saa 6 Basi itapofika ile ile saa 6 utashangaa zile homoni zinaachiliwa za njaa ili ziende zikasababishe hamu ya kula. Sasa pale inapotokelezea unaubadilishia badilishia bila mpangilio, unauchanganya. Leo saa 3, kesho saa 6, kesho kutwa saa 10, mtondogoo saa 12, yani wewe hueleweki. Si unaona hata watu wanaofunga somo ya Ramadhani kuna mpangilio maalum wa kula, sio kwamba tu ukishafunga basi utafuturu unavyotaka na utafungua utakavyo. Fungeni mchana mzima, mfungue saa 12. Kwa muda wote ule homoni ya njaa inazuiwa. Ikifika ile saa 12, saa 1 ndio unaona kweli imechangamka, na kweli ule muda mtu hata anaswali ile magharibi anakimbilia kwenda kufuturu, kwa sababu muda ule ndio homoni ya njaa imeachiliwa. Ni vitu vya kitaalamu kidogo na sio rahisi kunielewa, ila ukirudia rudia hii clip mara mbili mara tatu utaza ukaelewa hichi kitu, au ukiwa umesoma udaktari wa kibiolojia huko. Vitu vingine vinahitaji kidogo elimu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukashangaa mbona watu wanafunga Ramadhani siku nzima hawaugui vidonda vya tumbo. Kuna mpangilio umewekwa pale. Sasa ule mpangilio wa kutokujua kwamba kwa hapa iwe itakavyokuwa siwezi kula chakula chochote mchana mzima mpaka jua lizame, ile ile inakusaidia. Ile ile inakusaidia, ila wewe ambaye huna mpangilio maalum inakuwa ni shida. Kwa hiyo tujitahidi kula chakula kwa mpangilio unaostahili. Ndio jambo la kwanza linalosababisha vidonda vya tumbo. Sababu ya pili ni msongo wa mawazo uliopitiliza. Msongo wa mawazo uliopitiliza, mfano unawaza umepotelewa na mama yako amefariki, baba yako amefariki, mpenzi wako amefariki, mume wako amefariki, mke wako au amefariki, au mtoto wako uliyempenda zaidi amefariki, au mtu wako wa karibu amefariki, au amepata matatizo labda ya kupata ajali. Sasa yale mawazo, sasa itakuwaje, sasa itakuwaje? Au wewe mwenyewe ulikuwa na hela, ulikuwa na fedha, una miradi yako, una magari, makampuni, umefilisika. Sasa yale mawazo ya kuwaza kwamba nilikuwa nalala hivi na kula hivi, jamii ilikuwa inaniona hivi, inanipa heshima hii, lakini leo itanionaje? Sasa yale mawazo ukishaendekeza yale, na hayazuilikagi, yanakujaga yenyewe automatic. Yani tu maadamu umekaa peke yako yanakuja automatic. Basi pale ndipo ambapo huwa inazaliwa sumu maalumu. Ile sumu maalumu inaachiliwa kwenye utumbo. Ikienda kwenye utumbo mdogo inautoboa toboa ule utumbo unaosaidia kufyonza vyakula vitoke kwenye mfumo wa chakula kwenda kwenye mfumo wa damu. Basi ile inaanza kutoboka toboka, ndio hapo vidonda vya tumbo vinaanza. Kwa hiyo mawazo au msongo wa mawazo uliopitiliza unasababishaga vidonda vya tumbo, na hapa ndio kuna asilimia kubwa sana kuliko hata hiyo asilimia ya kutokula chakula kwa wakati. Ila hapa kwenye msongo wa mawazo ndio penye watu wengi huwa wanapatia vidonda vya tumbo. Wewe unayenisikiliza, kama una vidonda vya tumbo, unaweza ukarudisha nyuma mawazo yako, hivi nilivipataje? Unaweza kukuta sababu hii inakuhusu. Unaweza kusema kuna kile kipindi niliachwa na yule kaka, au niliachwa na yule mwanamke, nikamlilia sana, nikamlazimisha turudiane bwana, akakataa kata kata ni. Sasa mwanaume waga anasikitika sana mnapoachana, sio kwamba labda kwa ajili ya uzuri wako au labda hawezi kupata mwanamke mwingine. Kinachomuuma sana ni yale matumizi yake aliyokuwa anakupa, baby nipe sijui 2000 nikasuke, sijui 10,000, sijui shilingi ngapi, baby sijui na shida na 20,000, anakupa. Sasa yale matumizi yake yale huwa hayathamini kipindi kile, na anahisi ndio sehemu ya maisha yenu ya upendo. Unapomwacha anaanza sasa kufikiria, na maana nilivyompa kile nikampa kile, alikuwa haliziki. Basi ndio maumivu yanaanzia pale pale, uchungu, mawazo. Afu ukifuatilia msongo wa mawazo unakula chuma cha vidonda vya tumbo. Kwa hiyo mwe jamani, mnawahurumia wenzenu. Mwanaume halii wala asikitiki kwa kukuacha wewe au kuachana na wewe, kwa sababu hatompata kama wewe, ila yale matumizi yake ndio huwa yanamuumiza. Na mwanamke kuna kinachomuumiza, sio kwamba anasikitika kwa sababu hawezi kukupata, anafikiria amejitoa kiasi gani kwenye kutoa utu wake kwa ajili yako wewe, kwa kuvumilia labda shida shida na nini, alafu then umemwacha umeenda kwa mwanamke mwingine, inamuuma sana. Tuachane na huko. Hiyo ni sababu ya pili.
ya kuwa na msongo wa mawazo uliopitiliza. Lakini kuna sababu zingine, kwa mfano kama maradhi ya typhoid. Typhoid ni homa ya tumbo. Typhoid inasababishwa na bakteria maalum huwa wanashambulia tumboni na sasa kwenye utumbo mdogo ule unaomeng'enya chakula. Sasa typhoid huwa inaanza kidogo kidogo, mara inakula mgongo, mara inakula nini, na dalili yake kubwa unakuta tu labda mgongo unauma, kiuno kinauma, kichwa cha kichogoni kinauma na tumbo pia linauma. Sasa hii typhoid ikipitiliza ukaugua kwa muda mrefu bila kuitafutia matibabu, ina uwezo wa kuzalisha vidonda vya tumbo, kwa sababu typhoid pia huwa inatoboa toboa utumbo. Sasa kinachotakikana chenyewe, yani ili uhesabike wewe unaumwa vidonda vya tumbo, ni tumbo lako kupata vidonda vidogo vidogo. Ukishaingia kwenye huo mfumo, haijalishi umetoka kwenye typhoid, umetokana na kutokula labda chakula, umetokana labda na utumbo kushikana, umetokana labda na bakteria wa Helicobacter bacteria. Tutaangalia hii ni sababu kama ya nne ambayo na yenyewe inasababishaga, lakini maadamu kimetoboka tu kidonda chochote katika tumbo lako, itakuwa ni sababu ya wewe kupata vidonda vya tumbo vitakavyoanzia hapo. Kwa hiyo mjitahidi sana mtakapokuwa mna homa za matumbo au mnaziona zile dalili za kuugua, basi muende mkapimwe. Ikionekana ni typhoid, mtibu haraka. Mara nyingi typhoid inacheleweshwa sana kwa sababu watu wamezoea. Unajua mwanadamu Mwenyezi Mungu amemwekea mfumo mmoja ambao kama leo utaugundua huu mfumo unaweza kusaidia mwili wako wote. Kuna baadhi ya magonjwa yanaweza kaingia kutokea nje ukayaona, na mengine yakaingia kwa kupitia ndani kwa ndani usiyaone. Mfano, umekatwa panga, si kidonda kile utakiona, utakitibu kutoka nje. Aya, kuna maji unakunywaga wewe, ima ya kisima, ya bomba, ya mto, ya ziwa, ya bahari. Kuna vyakula unakula wewe, matunda matunda huko unapita mtaani, mara umekunywa majuisi, mara umekula wali kutoka kwa mama ntilie. Vile vyakula na maji unayokunywa, kuna baadhi vinakuwa vina vijidudu. Yawezekana katika uandaaji kuna makosa yalifanyika au kuna uzembe ulifanyika, vikaingiliwa na vijidudu ima kwenye maji au kwenye chakula. Unapokula kile chakula kikiingia tumboni, wale vijidudu wakifika kule wana uwezo wa kusababisha ugonjwa unaoendana na athari yao wao. Kama ni bakteria wataleta magonjwa ya kibakteria, kama ni amiba wataleta magonjwa yanayotokana na amiba, kama ni virus wataleta magonjwa yanayotokana na virus. Sasa ikitokea wale vijidudu wameingia kupitia chakula au maji, alafu wewe ukawanywa ukala, wakasababisha ugonjwa wote tumboni kwako, basi Mungu anauamrisha huu mwili, yani alivyoutengeneza, utoe dalili kwamba wewe unaumwa. Dalili gani sana tokeaga pale? Ni kichwa kuuma. Sasa kichwa kikiuma kwa watu wengi huwa wanakimbilia kumeza dawa za kutuliza maumivu, mfano paracetamol, sijui Diclopa, sijui Vivian Plus na dawa zingine zote unazozifahamu za kutuliza maumivu. Jambo ambalo pale haujatibu ugonjwa, umetuliza tu maumivu ya kile kichwa kipoe, kwa sababu unaona unakeleka. Lakini sasa kichwa ni dalili ya kukujulisha ndani ya tumbo lako kuna ugonjwa umeingia. Fanya uchunguzi ujue ni ugonjwa gani uutoe. Ugonjwa wa pekee unaoshambulia kichwa ni mafua tu. Yaani ukiumwa wewe mafua ya leo bana kichwa kikauma, huo ndio ugonjwa halali wa kichwa. Ila ugonjwa mwingine wa kichwa tofauti na mafua, huna mafua ila kichwa tu kinakuuma, kuna kitu kiko ndani ya mwili wako hakiko sawa. Ndio maana unapewa dalili, yani ni kama vile indicator inawaka. Kwa wale wa madereva magari na mabodaboda na vyombo vya barabarani watakuwa wanaelewa zile indicator. Unaweza kukuta imewaka ya kushoto, ina maana huyu anamaanisha ametoa ishara kwamba mimi nakata kushoto. Ikiwaka ya kulia, anamaanisha anakata kulia au anaingia barabarani. Ikiwaka ya kushoto, labda anataka kupaki. Zile ni indicator zinakuonesha dalili, na madereva wote wanatembea na zile ishara, anakuwa makini na zile ishara. Kwa hata kichwa kina ishara kukujulisha wewe umeshambuliwa bwana wewe. Lakini watu wengi waga wazingatii hilo, sasa bwana hichi ni kichwa tu, anameza paracetamol kikipoa aendelea na shughuli. Mwisho wa siku ule ugonjwa unakomaa unakomaa, unajikuta umekuwa mkubwa na unakuathiri. Sababu nyingine ya vidonda vya tumbo, ukiachana na masuala ya maradhi ya typhoid, ni bakteria anaitwa Helicobacter bacteria. Huyu anapatikana katika maji machafu na vyakula ambavyo vimechacha.
Sasa huyu Helicobacter pylori bacteria yeye ndio msababishaji mwingine wa vidonda vya tumbo. Achilia mbali typhoid niliyoizungumza hapa. Haingiliani kabisa na typhoid, ila ukimnywa huyu kupitia maji au ukamla kupitia chakula ambacho ameshakishambulia, basi utapata vidonda vya tumbo, na hii ni asilimia kama 20 katika 100 ya huyu bakteria. Sababu ya kila sababu kubwa asilimia karibia 80 ni msongo wa mawazo na maradhi ya typhoid sugu. Hii kula chakula kwa kutokuzingatia muda na wakati, hii pia ina asilimia ndogo sana. Ningekuwa nakutajia asilimia ungekuwa ushaelewa, lakini sababu kubwa mbili ni hizi. Yani msongo wa mawazo na maradhi ya typhoid. Hii imewapelekea watu wengi kupata vidonda vya tumbo. Sasa ili kujitibu vidonda vya tumbo au tatizo la vidonda vya tumbo, kuna njia nyingi na dawa nyingi za kutibu tatizo hili. Miongoni mwa dawa zinazoweza kukutibu tatizo hili ni pamoja na dawa ifuatayo. Lakini kabla sijakutajia dawa ya kutibu vidonda vya tumbo yoyote ile, nataka nikupe utaratibu wa kuishi na vidonda vya tumbo. Huu utaratibu ndio dawa ya kwanza. Kuna vitu hivi vitatu katika kutibu vidonda vya tumbo. Kwanza, ufate utaratibu. Pili, ufate masharti. Na tatu, utumie dawa, ndio unapona vidonda vya tumbo. Kimojawapo katika vitatu hivi nitakavyovitaja leo, ukikiacha hautopona. Utakuwa unajenga unabomoa. Utaratibu wa kwanza kuishi na vidonda vya tumbo, hakikisha unakula mapema na kwa wakati. Mfano, mtu wa vidonda vya tumbo ikiaziniwa tu ile swala ya saa 11 ile, kama atashtuka muda huo, pale pale anaanza kusikia njaa. Ni mtu ambaye anasumbua sana na matatizo ya njaa. Na kila kidogo tumbo limejaa. Yaani hali sana anakula tu kidogo, labda tonge 2 3 4, tumbo limejaa, tayari njaa imetoweka. Kwa mtu wa vidonda vya tumbo hatakiwi tumbo lake likae tupu. Yaani usije ukakaa muda mrefu tumbo haujaingiza chochote. Kwa hakikisha asubuhi ile saa 11, saa 12 mpaka saa 2 asubuhi umeshakunywa uji. Na uji mzuri ni uji wa ulezi, kwa sababu ndani ya ulezi kuna mafuta ambayo yanasaidia kuvilainisha vidonda visikauke, sababu vidonda vikikauka kule tumboni ndio vinaanza kuleta maumivu yanayouma zaidi. Kwa hiyo jitahidi sana kutoka saa 11 mpaka saa 2 pale hujakuta saa 3, kunywa hata uji kikombe kimoja na kipande chako cha muhogo, itakupendeza zaidi, au chochote kitafuno. Lakini kuna baadhi ya vyakula nitakuja nikutajie kwenye masharti, lazima uviache, hata kama unavipenda, hata kama ndio nyumbani kwenu mnakula hivyo, inabidi uviache ili uweze kupona vidonda vya tumbo. Ndio maana nasema labda unywe uji kikombe kimoja na kipande cha muhogo. Sijataja kiazi kwa sababu kiazi kina sukari, utakuja kuangalia athari yake mbele hapo. Ikishafika umeshakunywa uji hapo, isifike saa 4 saa 5 hujakula chakula kizito kizito kidogo. Kwa hapo hapo tena ikifika saa 4 saa 5, yani umeshakunywa ule uji, sasa anza kuandaa chakula kizito kizito kidogo, basi hapo utakula tena. Alafu mgonjwa wa vidonda vya tumbo kwa siku anaweza kala hata mara 5, ila anatakiwa ale kidogo, akiona tumbo limejaa anaacha, kwa sababu mgonjwa wa vidonda vya tumbo hali chakula kingi, anakula kidogo anahisi ameshiba. Ukihisi umeshiba unaacha. Ukipitiliza tumbo likijaa sana ni maumivu tena, tumbo likiwa tupu ni maumivu tena. Kwa hiyo unatakiwa ujikadirie katika kula. Yaani bora wewe uonekane unakula kula mara kwa mara, lakini usije ukasema ngoja tu nile mara moja nisile tena, utapata shida. Ukijaza tu tumbo sana, tumbo litakuuma sana. Unaona bwana. Kwa hiyo huu ni utaratibu wa kwanza. Utaratibu wa pili wa kuzingatia, mbali na kula kwa wakati na kuzingatia tumbo lisibaki tupu, ni kuacha baadhi ya vyakula. Sasa baadhi ya vyakula sio vizuri kwa mgonjwa wa vidonda vya tumbo. Kwa mfano wali, wengine wanasema ubwabwa. Ubwabwa unatokana na mchele, mchele unatokana na mpunga. Sasa wali au ubwabwa ukiingia ndani ya tumbo lako utasimama kama vile misumari. Ndo unaweza ukakuta labda ulishawahi kula wali ukaona unakuumiza sana. Yani wali ule mpunga ukiutazama mpunga ule unaona viji miba vidogo vidogo kama vile vinyweleo. Sasa hivi vinyweleo vile haviishi tu kwenye mpunga juu, vinakwenda mpaka kwenye ule mchele, japo hutoviona. Basi na ule mchele pia kama utakuwa umepikwa ule mkavu unasimamaga kwenye tumbo kama vile misumari. Kwa hiyo utajikuta ukila wali vidonda vinauma. Sasa inatakikana ule chakula ambacho ukikila tumbo lako lisipate maumivu ya aina yoyote. Sasa ndio hivyo, chakula cha kwanza wali inabidi uache au upunguze. Lakini kama unakulaga wali unaona hii hata ikusumbui, unaweza ukaendelea kula kwa sababu vidonda vya tumbo vina hatua tofauti tofauti. Ila kuna hatua moja ikifika, hiyo ndio hatari zaidi ambayo ni ya tatu, basi lazima hata huo wali utauchukia. Chakula kingine ambacho hutakiwi kukila ni maharage yenye maganda. Maharage ukitaka kula basi yachemshwe, alafu yatolewe maganda ndio yapikwe vizuri. Yaani ule maharage yenye hayana maganda. Na vyakula vinavyofanana na hivyo kama vile karanga zenye maganda, mahindi ya kuchoma, mahindi ya kupika. Kwa nini ile pumba pumba ile au yale maganda huwa yanakwenda kuziba kwenye vitundu ambavyo vinapitishia hewa kule ndani? Basi vikiziba vile vitundu unakuta tumbo linatutumuka. Tumbo likitutumuka, tumbo linaanza kuuma kwa maumivu. Kwa hiyo vyakula vyenye maganda mfano wa hivyo unatakiwa uviache. Lakini vyakula vingine ni vyakula vyenye tindikali, kwa mfano malimao, machungwa, na vyakula vinavyofanana na hivyo. Pia nyanya sio nzuri. Mgonjwa vidonda vya tumbo, mboga yake haitakiwi kuungwa nyanya. Nyanya ule mchuzi wake huwaga unawasha. Kwa hiyo mgonjwa vidonda vya tumbo akila mboga yenye imeungwa na mchuzi wa nyanya upo, basi huwa inamsaidia kumletea maumivu makali. Anaweza sikwambie, au inawezekana unakula hivi vitu unaona matumbo tu yanauma, hujui. Hichi ndio kitu ninachokueleza hichi. Kwa hiyo jitahidi sana mboga yako isiungwe nyanya. Ukiyazingatia yaani utapona hata bila dawa shekhe. Ila ukiyapuuza haya utaona tu mwenyewe. Yaani utakula miaka mingi. Mimi niliwahi kuugua vidonda vya tumbo nikakuta mama mmoja ana miaka 11. Sasa mimi ninavyo miaka 11 na vijapona na nimeshakata tamaa. Mimi nikakomaa ndani ya miaka mingapi hiyo? Nikapona. Nikamwacha mpaka leo tunavyozungumza yupo hai, ni mwaka wa 20 hajapona vidonda vya tumbo. Usije ukajipa matumaini kwamba vitakuja kupona vyenyewe hivi. Vidonda vya tumbo vinataka utaratibu. Vyakula vingine ni vyakula vyenye sukari, uviache. Kwa mfano maembe, yaani matunda yote yenye asili ya sukari sukari kama vile mananasi, maembe, ndizi, miwa, uviache. Ile sukari inapoingia kwa wingi ndani inasaidia kufua gesi moja ya hatari sana. Unaona, sasa ile gesi ndio ile unakuta mgonjwa vidonda vya tumbo akienda kujisaidia hapati choo kubwa. Unatoka tu upepo anarudi nyumbani. Kumbe ile ni gesi ameijaza kupitia vyakula alivyofanyaje, alivyokula. Wengi huwa wanakimbilia kununua magnesium, sijui kula nani ile nini, magadi ili kupunguza ile gesi. Lakini sababu ya ile gesi ni vyakula alivyovitumia. Umekula chakula chenye kimeleta gesi, na ile gesi ndio inayokuumiza wewe tumbo, unakuta linauma sana. Mwisho, kula chakula ambacho ukikila hakikuumizi wala kukusababishia matatizo ya maumivu au gesi. Ukiona unakula chakula kinakuwa kiko sawa, ndio ule hicho hicho. Naweza nikakutajia vyakula vingi au nisikutajie vingine, ukasema labda hivi alivyovitaja shekhe ndio vyakula vinatakiwa kuliwa na hivi ambavyo hakuvitaja visiliwe. Kumbe chakula chochote ambacho utaona umekula kimekusaidia, haujaumia, haujapata madhara yote, basi hicho ndo cha kukila. Na chakula chochote chenye unaona ukikila kinakuletea shida, basi kipunguze au kiache kabisa. Kitu kingine hutakiwi kukila kabisa ni ugali wa muogo. Ugali wenye kutokana na unga wa muogo ni hatari, kwa sababu ugali ule unakuwa na tumizizi mizizi. Tule tumizizi mizizi huwa tuna asili ya kuchoma choma tumboni. Pia na mboga yake ambayo ni kisamvu. Kisamvu kwa wale wanaoishi vijijini au yale maeneo ambayo kisamvu kinapatikana wasikitumie kabisa hicho, na chenyewe kina maumivu makali. Na vingine na vingine utaviongeza. Kwa hiyo vyakula ni hatua ya pili kucontrol baadhi ya vyakula. Moja kati ya vitu ambavyo vilisikitisha mimi kipindi na vidonda vya tumbo ni kuambiwa baadhi ya vyakula ni viache na vingine ni vile. Asa nikioneshwa vyakula ninavyotakiwa ni viache, ndio vyakula ambavyo vinapatikana kwa hali yangu. Nitamani nife. Yaani katika vitu ambavyo wagonjwa wengi wa vidonda vya tumbo huwa wanatamani ni kufa. Na hili kama ni dhambi basi Mungu tu anisamehe, sababu moja kati ya maombi ambayo niliyaombaga kipindi hicho nitamani Mungu anichukue, lakini sasa muda wa kufa ulikuwa hujafika. Na maana kama ningekufaga kipindi kile hata hizi darasa zangu usingeziona leo.
Ni miaka mingi kidogo. Kwa hiyo hata hizi darasa usingeziona. Kwa hiyo inawezekana Mungu alinibakisha iwe sababu ya wewe tena mimi niwe kama mwalimu wako, niwe kama daraja lako la kukuvusha hapo ulipo. Kwa hiyo Mungu kila jambo analoliamrisha lina sababu yake. Lakini kiukweli ugonjwa wa vidonda vya tumbo una maumivu makali, una mateso makali, na ndio maana wagonjwa wa vidonda vya tumbo huwa wanaomba wafe. Kama wewe ni umeshapitia hii hali, hebu unaweza ukacomment hapo watu ukawathibitisha kwamba shehe, unachokizungumza mimi ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe nishawahi kuomba sana nife, lakini Mungu hajanichukua kutokana na maumivu yake. Ni ugonjwa wenye maumivu hatari huu ugonjwa. Unaweza kuchukulia kawaida, au mtu kama anakuhadisia hivi unamsikiliza anazungumza, sasa shehe, maana hajaona magonjwa mengine ya kufundisha ni huu ugonjwa. Wewe sikiliza ndugu yangu, siku ukikutana nao utasema nimeshawahi kuugua magonjwa mengi, ila huu una maumivu makali sana. Hata hiyo swaumu ya Ramadhani, swaumu sijui ya sunna, hutokuja kuifunga. Yaani ukifunga tu saa sita ile tumbo inachemka, ikifika saa 11 unaenda kuharisha damu. Sasa utafungaje? Utafungaje swaumu yenyewe? Hatari sana. Kwa hiyo kwenye vyakula jitahidi kula vyakula ambavyo ukivila tumbo haliathiriki. Mfano kuna nyama mbichi haitakiwi kuliwa na mgonjwa wa vidonda vya tumbo. Akila nyama mbichi, yani nyama mbichi akaenda kaichemsha na mafuta yake, akila anaharisha. Na kuharisha kwake kuna maumivu makali tena. Kwa hiyo inatakikana ale nyama ambayo imepunguzwa mafuta, ina maana ibanikwe kwanza ndio ipikwe. Kwa hiyo kuna vyakula vingi katika sekta ya chakula, lakini unachotakiwa kuzingatia ni pointi hii. Chakula chochote utakachokula kikakuletea maumivu makali tumboni au gesi, achana nacho. Chakula chochote utakachokula kikakuonesha amani na utulivu wa tumbo lako, hicho ndio dili nacho kula. Hata kama ni kimoja, kula hicho hicho. Kwenye ishu ya ugali, kuna wengine wanasema kula sembe, mwingine anakuambia kula dona. Mimi natoa jibu hili, kama una uwezo wa kupata ugali wa dona ndo unafaa. Faida ya kula ugali wa dona, yani ule ugali ambao haujakobolewa, ni kwamba ule ugali unapumba pumba, ile dona inapumba pumba ambayo ndio inaga inakobolewa ile. Sasa kwa kuwa dona inapumba pumba, ile pumba pumba inakusaidia kuleta mmeng'enyo wa tumbo lako, umeng'enye chakula vizuri na upate choo kikubwa. Sembe ni kama simenti inapoingia tumboni kwa mtu mwenye ugonjwa wa vidonda vya tumbo, inaenda kuganda. Ikishaganda unakosa haja kubwa hata ndani ya siku 3 mpaka siku 7. Yaani utakuwa unakula alafu huendi haja. Mwisho wa siku ile hamu ya kula inapotea. Kwa hiyo jitahidini mle dona. Hata kama unakaa mjini, chakula chako kifanye kiwe dona kuanzia leo. Utanishukuru siku moja. Ipo siku utakaja kunitafuta unasema, "Shehe, ule ushauri wako umenipa mimi nafuu na nimepona kabisa." Sio leo, ila baada ya muda fulani ukizingatia. Lakini kwa hiyo hilo ni la kuzingatia kwenye upande wa ugali. Kuna vyakula vya ngano havifai vyote, kuanzia mandazi, chapati, mikate, sijui nini, keki, maadamu imetokana na ngano, achana nayo. Achana nayo hata kama unapendaga. Ngano zote zikiingia kwenye tumbo la mgonjwa wa vidonda vya tumbo vinakwenda kuganda. Athari ya kuganda vile vyakula ni nini? Yaani utakuta haupati choo. Hata mimi hata target huwa naitumia kama niko safarini, labda nina safari ya muda ya masafa marefu, labda masaa 8, 10, ili nisipate zile shida za kwenda haja haja mara kwa mara, huwa nakula tu chapati, labda nakula chapati au nakula mikate. Maana najua kwa hii nikishakula haitotoka saa hizi, inakwenda kuganda. Kwa hiyo itakaa muda mrefu sana tumboni. Kwa hiyo sasa mtu wa vidonda vya tumbo akila chakula chochote kimetengenezwa na ngano, kuanzia chapati, mikate, sijui vinini, manini haya, mandazi, sijui keki, half keki, vyote vile vitasababisha asipate choo kwa urahisi. Yeye labda apendelee kula matunda yenye anaweza kumsaidia kutoa haja kubwa kwa wepesi. Mfano kula papai, na papai yenyewe unakula kiutaratibu, sio unakula tu papai yote kwa wakati mmoja papo unamaliza. Unakula kipande kidogo asubuhi, unakula kipande kingine mchana, unakula kipande kingine jioni. Ile inakusaidia kurahisisha mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo ngano na zenyewe ni adui yako. Alafu vingine hapa utaviongeza mwenyewe ambavyo kila ukila vinakuletea shida. Hiyo ni hatua ya pili. Baada ya kufuata utaratibu wa kula kule, unakula kwa wakati, ukisikia njaa unakula, ukiona tumbo limejaa unaacha. Ile ya kwanza. Kwenye vyakula, taratibu ya pili. Sasa ya tatu ndio unatakiwa utumie dawa. Umeona eh? Sasa dawa yenyewe tu ndio ya mwisho. Kwa hiyo kumbe hizi taratibu mbili zikifuatwa unaweza ukapona mtu hata bila dawa. Lakini Ukazingatia dawa hizi taratibu mbili za kula kwa wakati ukapuuza, na kula baadhi ya vyakula unatokea uviache vile vyenye maumivu na vyenye vinakuwa havikuasili ukavitumia ukapuuza tu pale, hata hii dawa utumie miaka 10 hauponi. Yaani mimi nakuhakikishia hauponi. Na ndio hapo utakapogundua kumbe kila kitu kina utaratibu wake, na mpaka upate mtu akukuelekeza kama hivyo. Mimi shehe wangu sikupona kirahisi, nilielekezwa na watu wanaojua ugonjwa, wakaniambia kaa chini, sikiliza, ishi hivi, ishi hivi, badilisha hichi, acha kula hichi, kula hichi, hata kama maisha yako ni magumu, ni mabovu, ni mazuri, acha kula hichi. Nilikuwa na kakaangu mmoja, yeye alikuwa na fedha nyingi sana kipindi hicho na ugonjwa wa tumbo. Kipindi na ugonjwa wa tumbo, yeye alikuwa na miliki zaidi ya milioni 20. Nikamwambia shehe, nimeshauriwa mimi niache kula dagaa. Akasema mimi dagaa ndo naipenda sana. Yaani katika mboga nazozipenda dagaa nisikosekane katika mboga zangu. Akasema sasa utachelewa kupona. Sema ni dogo siwezi kuacha. Nikasema pia wali haitaki kula. Akasema ni wali mimi kila siku jioni nyumbani kwangu tunakula. Sasa huyo mtu mpaka leo yupo na hajawahi kupona vidonda vya tumbo. Hizi hospitali kubwa za Tanzania unazozifahamu kuanzia Maweni ya Kigoma, sijui Ikonda, sijui KCMC ya Kilimanjaro, sijui ya wapi, zote ameshakanyaga na hajapona vidonda vya tumbo. Kapimwa sijui ma ultrasound, sijui ma nini, x-ray, kote huko kapita, lakini hajapona vidonda vya tumbo. Sasa zingatia wewe kwamba wewe ni tajiri, kula chochote unachokitaka, alafu utaona kinachofuata. Utaona kinachofuata. Yaani utakaa navyo hivyo vidonda vya tumbo muda mrefu sana. Vitakuwa vinatulia tu kama vile vimepona vinapotea potea, unapata raha miezi miwili mitatu, vikirudi hivi. Au mtu akakuplace kwenye msongo wa mawazo, ndio utagundua vidonda vya tumbo vina maumivu haya. Kwa kwenye dawa ni hatua ya tatu sasa na ya mwisho, na hii ndio inakuja sasa kufanya conclusion ya matatizo yako. Umeshazingatia hatua mbili, hatua ya tatu unaweza ukatengeneza dawa ifuatayo. Tena hii dawa ni rahisi sana. Unaweza ukachukulia poa, ila hii dawa inaponesha, lakini dawa zipo nyingi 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 sana. Yaani naweza nikakutajia dawa hapa mpaka ukashangaa kwamba zote zinatibu vidonda vya tumbo. Zote zinatibu vidonda, ila mimi nataka uchukue hii moja ambayo ni rahisi. Tafuta unga wa manjano au unga wa binzari. Isiyo binzari nyembamba, ile binzari ya kawaida ile kubwa kubwa ile. Nenda dukani, kwenye maduka ya supermarket unga unauzwa, au kwenye masoko makubwa unga pia unauzwa. Kama wewe ni mkulima wa binzari, labda unaishi mikoa ambao wanalima binzari, unaweza ukazisaga hizo binzari, ukazianika, ukatengeneza unga wake. Ukishapata unga wa binzari au manjano, tafuta na asali mbichi. Matayarisho yake sasa unafanya hivi. Utachukua maji ya vuguvugu, yani ukishapata vyote hivi viwili, matayarisho yake unachukua maji ya vuguvugu kikombe kimoja cha robo lita, alafu unachukua na kijiko kimoja cha unga wa binzari, kisha unaweka kwenye maji hayo, unakoroga vizuri. Ukishakoroga ukaona binzari yako imechanganyikana na yale maji vizuri, kisha unaweka na kijiko kimoja cha asali mbichi ndani yake, kisha tena unakoroga vizuri. Matumizi yake, mgonjwa anaweza akatumia kwa kunywa kikombe hicho kimoja asubuhi, mchana na jioni. Unaweza ukatumia dawa hii kwa muda wa wiki 4 mpaka wiki 6. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona maradhi hayo. Pia ni vizuri kuzingatia utaratibu wa kula jamani, kama tulivyosema. Unakula mapema na kwa wakati. Pia unaepuka vyakula vyenye asili ya tindikali, mfano machungwa, malimao, ndimu. Pia sio vizuri kula vyakula au mboga zenye kukuletea maumivu baada ya kuzitumia. Unaweza ukaacha kuzitumia kwa muda mpaka pale utakapopata nafuu ya kutosha na hali ya tumbo lako itakapokuwa vizuri. Ukizingatia utaratibu wa kula mapema na kwa wakati, pia ukaepuka kula vyakula vyenye kuweza kukuletea maumivu baada ya kuvitumia, unaweza kupona vidonda vya tumbo hata bila ya kutumia dawa yoyote. Lakini ukipuuza utaratibu huo, wallahi hii habari ya kupona itakuwa ni changamoto. Dawa nyingine nataka nikuongezee hapo, maana hii unaweza kusema mbona ni kadogo. Dawa nyingine, tafuta kile kinani kijani cha aloe vera. Aloe vera yoga inafanana na nanasi majani yake. Sasa ile aloe vera au shubiri pori, unachukua ile unaisaga katika blender, unaisafisha vizuri, unaisaga katika blender, alafu unachemsha, inakuwa vuguvugu, unakunywa kile kikombe cha robo kile, Unakunywa nusu yake asubuhi, unakunywa mchana nusu yake iliyobaki, na jioni unakunywa nusu yake. Kwa hiyo kwa siku moja unakunywa kikombe kimoja na nusu, unakigawa mara tatu, ila ni chungu sana. Unapokunywa ile dawa inatakiwa uandae na kitu kitamu kama vile labda kitumbua, au kitu kingine ambacho unajua ni kitamu, labda asali, baada hapo utalamba. Ila ukitumia dawa hiyo, ile yenyewe inasaidia kusafisha vidonda na kuviponesha, na pia inasaidia kuua bakteria walioko tumboni, kwa sababu mgonjwa wa vidonda vya tumbo, tumbo lake linakuwa limeathirika sana na bakteria tofauti tofauti, sababu kila bakteria atakayeingia kwa njia ya chakula au maji atamuasili tu. Kwa hiyo jitahidi sana ukitumia hii dawa huo na vyakula vingine vya kutumia, kwa mfano asali au matunda ambayo yatakuwa na asili ya utamu, kwa sababu yani ukisha kunywa tu, yani mpaka huo uso wako utajikunja, na ukisha kunywa ikiingia tumboni utasikia hata minyoo yenyewe inaanza kukimbizana huko kwa sababu ya ule uchungu. Lakini ni dawa moja nzuri sana, ukianza tu kuitumia utaanza kuendesha kidogo kidogo, kidogo kidogo, afu ile hali ya kuendesha itakata. Ila dawa hii ya kutumia aloe vera inatakikana kwa wiki mtu aitumie mara tatu tu, sio kila siku. Ukitumia leo, kesho unapumzika, unatumia kesho kutwa unapumzika tena siku. Yaani siku moja unatumia, siku moja unapumzika. Kwa nini? Hii ni kali sana, ndio maana kipimo chake ni nusu kikombe cha robo, sio kikombe kizima. Na kama ni mtoto unampa kikombe, yani unapunguza kabisa. Ikiwezekana mtoto yaani kuanzia miaka 5 kushuka chini mpaka miaka 2 hapa katikati. Lakini sasa tatizo hawa watoto hawasumbuliwi na vidonda vya tumbo. Mara nyingi tulisema ni kuanzia miaka 20. Kwa hata vipimo vyao vyenyewe huwaga havieleweki. Ila inatokeaga anaugua vidonda vya tumbo. Akienda kupima kwenye ultrasound inaonyesha ana vidonda vya tumbo. Ikitokea hivyo basi unaweza ukampa kipimo kidogo zaidi ya hicho nilichokitaja hapo. Naona bwana. Kwa hiyo dawa hiyo yenyewe unaweza kuitumia ndani ya mwezi mmoja tu na ukaona mafanikio. Lakini dawa nyingine unaweza ukatumia, mfano ukiwa na hichi kitabu cha tiba mbadala, kuna ukifika kwenye ukurasa wa chini chini kule kuna dawa moja nimeelekeza inatibu HIV. Hujasikia vibaya, ipo dawa inatibu HIV ukiitumia kwa utaratibu ulioelekezwa. Sasa kuna ile inaitwa nini? Inaitwa cactus. Cactus. Cactus, subhanallah. Kwa wale wenye kitabu cha tiba mbadala wakaangalie kwenye kitabu hicho, dawa namba ngapi? Itakuwa si namba 2, si namba 3, dawa namba 2. Pale utakutana na mmea unaitwa cactus au kakata, afu na utatumia na unga unaotokana na mbegu za parachichi. Hii ni dawa inatibu paka HIV, lakini hii inatibu magonjwa mengi sugu kuanzia saratani, kisukari na vidonda vya tumbo inatibu. Kwa hii nayo pia unaweza ukasoma maelezo yake kuanzia ukurasa wa 82, hapo ndo utaikuta dawa hiyo, alafu utasoma maelezo yake mpaka ukurasa wa 83. Utaelewa jinsi ya kuitumia hiyo. Hiyo mimi sijaifundisha leo, lakini inatibu na yenyewe vidonda vya tumbo. Ukiweza kuitumia vizuri itakutibu. Lakini angalizo, dawa iwe sehemu ya mwisho kabisa katika maandalizi yako ya kuvitibu vidonda vya tumbo. Vinginevyo ukianza ndio ikawa kitu cha kwanza ukipa kipaumbele, alafu hivyo vitu vingi ulivyovitaja ukavipa kipao nyuma, basi utashangaa huponi, kwa sababu umeipa dawa kipaumbele wakati haina msaada mkubwa. Vile vitu vya kuzingatia, kula kwa wakati na kuacha baadhi ya vyakula ukavipa kipao nyuma, basi hicho kipao nyuma kitakugharimu. Bora vile vitu ndio vipe kipaumbele, dawa uipe kipao nyuma, yani dawa ije kuwa kama sehemu ya conclusion. Sasa ni kama vile harusi, watu wamejiandaa wiki nzima, wiki mbili, wamefanya maandalizi, wamepiga ngoma nini, yani siku ya ndoa ikishafungwa ndoa ndo na harusi siku hiyo inaisha.
Yani harusi ije kama conclusion, lakini maandalizi ya harusi waga ni makubwa siku zilizotangulia. Kwa hiyo ndo na dawa ije kama conclusion kwamba sasa nikishakunywa hii dawa nimemaliza mchezo, lakini ukishaanza dawa afu yale ukiyapuuza hutopona kabisa. Mwisho wa somo letu la vidonda vya tumbo. Kuna mambo mengi nitamani yaeleza, lakini muda hautoshi. Huenda tutakuja kukutana katika masiku mengine na wakati mwingine wa kuzungumzia somo hili, lakini mambo ni mengi. Mambo ni mengi na muda hautoshi kama tulivyosema, lakini inshallah kwa hapo nilipofikia unaweza ukawa umenielewa. Hii clip kama hujaielewa unaweza ukaiplay mara ya pili mpaka mara ya tatu. Ina mambo mengi nimeelekeza. Japo mimi napenda sana kunyumbulisha mambo na lengo langu ni mtu aelewe. Sitaki mtu nimfundishe kitu akasema sasa shehe pale ulikuwa unamaanisha nini? Sijui nini. Yani somo langu nataka liende mazima, liishe. Leo nipo hai, kesho nikifa, nimeacha password, nimeacha vitu ambavyo havijaeleweka, nani utampigia simu? Nikifa mimi nani atasimamia hii channel? Akajibu maswali ya kwako wewe. Kwa hiyo mimi ndio maana napenda sana kumaliza vitu ili iwe kama sehemu ya sadaka yangu, kwa sababu leo nipo, kesho sipo, huenda tusije tukawasiliana baada ya mimi kuondoka. Kwa hiyo ukikifata kile nilichokizungumza utakifanikisha kwa sababu kimekamilika. Tukutane siku sana wakati mwingine. Kumbuka ofa inaendelea kwa wale watakaokuwa wanahitaji vitabu kwa bei ya ofa, wanaweza wakalipia, na wale ambao hawahitaji vitabu kununua kwa bei ya ofa wanaweza wakasubiri ofa ikaisha, alafu wakaja kununua kwa bei halisi. Wapo watu hao. Unaweza ukashangaa leo nimesema hivyo. Yaani wapo watu natangazaga ofa hivi nanunulika, siku za ofa zimeisha, labda siku mbili mbele ndo mtu anakuja, shehe nataka vitabu. Nilikuwa nasikia kuna ofa, ila mimi nilikuwa nasubiri ofa ishe ndo ninunue vitabu. Anambia basi bwana lipia elfu 185,000 hiyo. Analipia. Sasa hao sijui ni uga ni matajiri, sijui ni Mungu tu anaguga anaamua tu kuamrisha hivyo. Yaani uga sielewelewi. Ila ndo mambo ya binadamu tulivyo. Yaani wewe unachokifikiria, mwingine akifikiria tofauti. Mwingine hataki mambo ya promotion. Wapo watu mpaka wale wanasema hivi vitabu kwa nini ungeviuza bei kubwa, usingeviuza bei, mbona vina msaada mkubwa sana, vinatusaidia sana, watu wanapiga hela huku kwenye vitabu hivi, kwa nini usiviuze bei kubwa? Sema a, lengo ni kuwasaidia watu, na watu naowasaidia watu wengi ni wa hali ya chini. Kwa nini tufanye hivyo? Wewe kama una uwezo wa kulipia pesa nyingi, lipia nyingine, ufanye kama sadaka yako. Lakini wenye nafasi ndogo na wenyewe watalipia kulingana na nafasi yao. Kwa inshallah tukutane siku sana wakati mwingine. Mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.